Upate nini? Haya, ukipewa New York yote, ukipewa London yote, ukapewa Dar es Salaam yote, alafu nini? Unakuwaje mtu mkatili kwa sababu ya kulinda cheo? Unakuwaje mtu mbaya kwa sababu ya kulinda mshahara ambao hufiki milioni 10, dola 3,000, hela ambayo unaweza ukaitafuta kwa lisali moja? Mimi nikitaka kazi leo hii anayoifanya yeye napata, ama Mnyika napata kazi kubwa kuliko hiyo. Ila mimi sina bei, mimi sio Blue Band, mimi sio mkate. Mimi ni mwanaume anayejitambua, thamani yangu ni utu na haki. Siwezi kupanga mpango wa kuzuru mtu, kumsumbua mtu, kumhangaisha mtu eti kwa sababu nalinda cheo. Unatengeneza mikakati ya kuumiza watu, wizi wa kura, unalinda cheo, unalaani familia yako. Na maombi aliyofanya hapa baba askofu ya kwamba kizazi cha kwake cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, mimi naongezea na cha tano kikapate laana. Tunakuwaje kama wakimbizi? Watu wanauawa, uchaguzi unaharibikiwa. Na jana majuzi nimemwona kwenye mtandao mimi anamsalisha mtu kitabu, anasema na timu yenye mamlaka. Mamlaka yapi? Mamlaka ya kimungu yanachaguliwa kwa kura bila wizi wa kura. Mamlaka yoyote ambayo haitokani na kura ni mamlaka ya Ibilisi. Nchi hii imekuwa na utatizo na wanafikiri wana nguvu. Wanafikiri wana nguvu. Nimesema jana kuhusu, nimemwambia msajili wa vyama, leo namwambia Rais Samia, nawaambia na mkuu wa jeshi la polisi, hawa watu mnaoona ni wapumbavu, kuna siku hamtaamini. Hiyo siku iko karibu sana. Hiyo siku karibu sana. Tipping point ni nini? Tipping point ni nini? Sikizeni. Usalama wa taifa wenye maarifa huwa haumkwazi binadamu mpaka afike mwisho. Naomba utulivu. Ukiwa na paka chumbani ukamtesa ukamsumbua sana, huyo paka kuna wakati huwa anavimba kama chui, kwa sababu anajua anakwenda kufa. Usalama wa taifa unaofikiri usingeruhusu huu wizi wa kura unaendelea. Wananchi wakikata tamaa na uchaguzi wataamini kwamba serikali haiwezi kubadilishwa kwa kura. Wananchi wakiamini serikali haiwezi kubadilishwa na kura, na wananchi wakawa wanaona kwamba serikali iliyopo inawatesa, hao wananchi watafikiria njia mbaya zaidi. Kwenye kitabu cha Tipping Point cha Malcolm Gladwell anasema binadamu ana hatua tatu za kufika kwenye kukinai. Hatua ya kwanza, anakinai lakini hajui amekinai nini. Hatua ya pili, anafika mwisho lakini anakuwa muoga. Hatua ya tatu, anadharau uoga, anachukua hatua. Watanzania wako kwenye hatua ya pili ya tipping point. Wana umaskini, wanateswa, wanafikiri demokrasia inaweza ikawatafutia viongozi wapya, sera zikabadilika, maisha yao yakabadilika. Kufikiri hivyo ni amani. Kuwafanya wananchi wafikirie uchaguzi utaweza kubadilisha sera za utawala na muundo wa utawala, maisha yao yakabadilika. Kufikiri hivyo ni amani. Ukiwaondolea hiyo fikra, visasi vitaanza mitaani. Ukiifanya mahakama isiaminike, mahakama ikawa inatumika kwa simu, watu wakipata na polisi wasiaminike, watu wakipata matatizo hawataenda polisi, na kwa sababu hawataenda polisi, na wakienda polisi kwa sababu hawaiamini mahakama, hawataenda mahakamani. Unawafundisha watu kumalizana mitaani, ndipo uchafuzi wa nchi unaanza.
Sifikiri watu wanaweza wasifike huko. Hakuna hatua muhimu katika dunia na serikali kama kuacha watu washindane kwa kura, kwa sababu upande huu wakichoka, upande huu wakichoka, watasema hivi, subiri hao tutawatoa kwenye uchaguzi unaokuja. Ukiondoa hiyo nafasi ya watu kusema hawa tutawatoa katika uchaguzi unaokuja, unatengeneza mgogoro na unaliandaa taifa kuwa taifa la fujo. Sijui kama Bariadi mmenielewa. Mimi sifanyi hivi ili hata chama changu kishinde userikali uchaguzi unaokuja. Nafanya hivi kwa sababu nataka kutoa thamani katika nchi yangu. Na ndio sababu tunaposema no reforms no election, mimi wamenipa ofa, wamenifuata mimi. Hebu nipe taratibu kama wamenipa ofa, nitulie, usimseme mama mama, usimseme mama, utakuwa mbunge hapa. Nikamuuliza huyo mtu aliyetumwa, kwa nini nilimkimbia Magufuli? Hivi kweli mimi naenda kukaa kikao cha kulipa pesa kwamba nakubali kuwa mbunge, alafu naacha kupigania mambo ya msingi na principles issues kwa sababu nataka ubunge wa milioni 15 kwa mwezi? Wewe kijana wa kiume ukifikiria hivyo, mkaa na njaa nyumbani, mke wako nikampa trip ya kwenda Dubai, kampa milioni 10, utamkataliaje? Hamjanielewa, mkanielewa mmekuja gumi nyinyi. Naomba nirudie. Ukiona mtu anajadili maisha yako kwa vitu, yaani anakushawishi ukane misimamo yako ya maana, ukane mambo yako ya msingi, kwamba atakupa pesa. Mke wako na yeye akipata mtu akumpa pesa ili muwe na maisha bora, utamzuiaje kwenda kulala huko? Si nyumba yenu mnaamini katika pesa? Si nyumba yenu mnaamini katika vitu? Maisha ya binadamu msingi wake wa kwanza sio kuamini katika vitu, ni kuamini katika utu. Ndio maana Wakristo Yesu aliwaambia itawafaidi nini mkawa na ulimwengu mzima lakini nafsi zenu zikapotea. Suleiman mwisho, Suleiman alikuwa ni mwanaume wa ajabu sana, Mfalme Suleiman. Kwanza alikuwa na wanawake kama buku. Mimi wanajiuliza sijui huyu mfalme alikuwa na wanawake wengi sana. Wengi sana. Wengi sana. Kama 1000 hivi. Alikuwa na mali kuliko na hekima kuliko mtu yoyote ambaye ameshawahi kuishi. Alikuwa analetewa dhahabu ya dhahabu, almasi. Alikuwa na dhahabu hata akajenga jengo, akamjengea Mungu hekalu la dhahabu. Sio? Mwisho anakufa anasema hivi. Mwisho wa maisha yake anasema hivi: kila kitu ni sawa na kujilisha upepo. Maisha ni kula, kufurahi na kumshukuru Mungu.